Nisikilize nikwambie mwalimu, kila ulichokiona pale naomba ibaki kuwa siri yako, nisisikie kwa mtu mwingine yoyote. Umenielewa?
Ah, anko.
Shikamoo mjomba.
Mama, jambo. La shule. Mbona mapema?
Ndio muda.
Ndo muda. Ah, okay sawa. Da, tatizo jua hili nalo linachanganya kweli. Lakini anko, na malalamiko yako kutoka shuleni.
Malalamiko gani?
Anko, nimeambiwa umeanza kuwa mtukutu huko shuleni. Ufanyi mitihani, hata mazoezi wanapotoa darasani wewe ufanyi, na wakati mwingine huonekani kabisa darasani.
Wananisingizia.
Hivi hizi tabia zimetoka wapi? Mbona huku nyumbani hauna tabia kama hizo? Kwanza nilipoambiwa mimi mwenyewe nikabaki na shangaa, kwa sababu mimi anko wangu nakujua hizo mambo huna. Mimi nachotaka anko wangu usome. Eh? Kwa nini?
Mimi yangu tu ananisingizia.
Ina maana wakusingizie wewe tu anko. Mimi nakusii usome. Hata huko kijiweni nitakuwa napata sifa mimi nyumbani nina anko msomi. Eh? Au nao unataka ni uwe kama mimi ambao sijasoma, sina elimu.
Hapana.
Anko msomi hapa. Si unaona na hali ya maisha jinsi yalivyo anko. Sasa ukianza kuleta haya mapicha picha, haya manyoka nyoka unaoyaleta, mwisho wa siku utakuja ulete mimba humu ndani. Na mimi sitaki hayo matatizo. Sawa anko?
Sawa.
Naomba usome. Kuna miogo humo. Ule unywe na hii na juisi nimekuachia kidogo, badilishe na nguo uweke vizuri, sawa? Paka umalize, eh? Sawa anko? Hata nifike kijiweni. Sawa anko. Uache utukutu hapo.
Mbona upigie simu zangu hupatikani? Shida ni nini?
Hamna, mbona mimi napatikana, simu yangu iko hewani. Simama.
Ah, yaani nimekutafuta mara nyingi lakini simu zako hazipatikani.
Hamna, iko hewani bwana, labda ni mtandao, si unaona hali ya yenyewe.
Vipi kuhusu shule? Umeenda leo ama?
Mimi sijaenda. Mbona wewe siku hizi huji shule?
Basi unajua tena yule mwalimu ananizingua, ndio maana sijaenda shuleni. Maana alinipatia adhabu nikagoma kabisa kuifanya ile adhabu.
Achana naye bwana. Mambo mengine vipi mtaani?
Ah, fresh tu.
Mm. Uje shule bwana, tumekumisi.
Vipi masomo? Nitakuja ila mwalimu asipokuwepo nakuja, akiwepo siji.
Kwani unamuogopa?
Ndio hivyo. Simaki unajua alinipatia adhabu yake nikagoma kuifanya.
Kwa hiyo yule ana shida gani mpaka upatane naye?
Ah, waga ni msumbufu tu. Aha, vipi masomo? Yanaendeleaje?
Fresh tu.
Unajua mimi waga ni mtukutu.
Tunakujua vizuri.
Waga nikajua, nikawa najiuliza vipi hao wanafunzi hata kuja kusema eti nikamtafute mtu fulani hamna. Kweli.
Ila tumekumisi.
Ah, hata mitihani mwanzo.
Hapa ndio shule.
Kwa kwanza unaniona niko wapi hapa?
Unasemaje?
Unaniona niko wapi hapa?
Hivi mwanafunzi wewe, una matatizo gani wewe? Una laana au una matatizo gani? Nimekupa adhabu siku 3 sikuoni shuleni.
Ni masuala mtaani, ache mtaani.
Hivi wewe una laana wewe? Yaani angalia macho yake. Bangi zimesha kuharibu wewe. Yaani mibangi ndio imekuharibu, mpumbavu wewe. Na wewe Pinki? Hapa hapa ni shuleni. Kwa maana hiyo wewe shuleni hujaja kwa sababu ya upuuzi wako.
Hapana mwalimu.
Hapana nini? Hivi wewe binti mzuri, mrembo, na akili zako mwenyewe zitakuwa nzuri hivyo hivyo. Kumbe na akili zako zimeenda kuwa kama za mvuta bangi huyu.
Hapana mwalimu, usinifikirie vibaya. Hapana mwalimu.
Sijakuona shuleni leo kwa sababu ya mpuuzi wako, si ndio?
Hapana, nilikuja tumbo lilikuwa linaniuma nikaondoka.
Kwa maana wewe ni dokta.
Hapana, nimekunywa dawa.
Mmekuja kupeana dawa ndio hapa, si ndio?
Hapana mwalimu, sio hivyo.
Sasa kwa taarifa yako, wewe binti wewe. Wewe binti wewe. Toka, toka, toka kabisa wewe kwenda, toka, toka. Toka nikwambia. Shaishi wewe.
Wewe, Pinki, njoo basi.
Pinki nini?
Unaenda wapi?
Anaenda wapi nini? Anaenda wapi nini?
Hebu njoo basi.
Aende wapi?
Alafu teacher.
Nini?
Unajua nitakuja nikuzingue, sawa?
Wewe adhabu shuleni hujafanya adhabu yako.
Teacher, nitakuja nikuzingue.
Tutakutana shuleni.
Tembea basi.
Pumbavu, tutakutana shuleni. Kaone. Nakwambia kwa taarifa yako nimeshamaliza.
Ajinga kabisa.
Bangi tu hiyo.
Nitakuja nikuzingue teacher.
Yaani mimi unizingue mimi wewe? Wewe? Kwa sababu upo kitani hapo ndako nikuletea upumbavu wako. Nakwambia hivi, hapa kama una vijana wenzio wahuni, tutakutana shuleni.
Teacher.
Nini? Wewe? Pumbavu nyote mna laana nyinyi.
Kwa hiyo mpita basi hivi.
Ndio nini nakwambia wewe na mibangi yako sasa ameshaondoka. Kenge wewe.
Tembea basi.
Umetoka wapi?
Mimi natoka zangu hapo nyumbani mara moja. Mimi nimefika pale nyumbani, nimekutafuta mazingira ya chakula, nimekula, nimemaliza. Kwa ndo niko naenda hivi kijiweni hapo.
Yaani wewe umekula zile chakula zote nimepika pale.
Sasa mle sasa dada, kwani wewe una chakula basi?
Hii tumbo yako ina nini? Yaani kila mara nikipika chakula nakuta chakula hapo. Wewe mtoto wewe una tumbo gani wewe?
Unasikia dada?
Alafu wewe hiyo sijui una ugonjwa ya akili waenda wa kupima akilini.
Unasikia? Amna, unasikia? Dada yangu unasikia? Mimi nimekuta mle chakula. Yaani kile chakula. Kwanza yani hata sija tonge hizi ile level ndogo.
Yaani wewe unadharau. Pita hivi na wewe, na leo nisipokuta nimepata chakula kama hapo, utashinda leo njaa.
Sasa ndashindaje njaa dada? Dada yangu. Haya bana.
Ehe. Na asubuhi asubuhi unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani. Kwani naona naelekea wapi?
Yaani unauliza mimi naelekea wapi karibu naelekea unajua kabisa naenda shuleni. Yaani wewe asubuhi kama hii unaelekea nyuma wakati umetoka shuleni, wewe unaenda nyumbani kufanya nini?
Nilikuwa shuleni nikapigiwa simu kuwa mjomba wangu amezidiwa. Sasa hapa ndo naenda kumsaidia.
Hivi una akili wewe? Natoka lini wewe mwanafunzi umiliki simu shuleni?
Hayo ya simu hata hayakuhusu.
Hainihusu mimi, si ndio? Hivi ndio una akili gani wewe? He? Unaambia hainihusu kama mwalimu wako? Hivi mtu wewe mbona siku hizi ueleweke, wewe unakuwa ni mkorofi sana shuleni wewe? Eh? Wewe kadogo wewe. Hivi unakuwa mtukutu wa binti? Asubuhi asubuhi eti mara nipigiwa simu mjomba wangu amezidiwa. Mjomba wangu amezidiwa, nani alipopigia simu?
Alafu wewe mwalimu, naona unataka sana kunifuatilia kuhusu mambo yangu.
Eh? Yaani wewe unanionyesha kidole mimi? Yaani mimi nikufuatilia mambo yako alafu unanionyesha mimi kidole mwalimu wako? Hivi una akili timamu wewe? Hivi ndio zako?